It is the first semi-final of today's match here, coming to you live all the way from Dar es Salaam. We'd like to thank you very much for joining us as we bring you the CECAFA Kagame Cup over today. Wonderful match of football that we anticipate to be very, very entertaining at the end of the day. If you're just joining us, it is Gor Mahia up against Azam Football Club. These two teams have actually met before, and that was way back in 2015. And Azam Football Club actually went on to beat Gor Mahia on that day by about 2-0. So you can say it is a revenge time here for coming out to grace us with their presence here. That's Godfrey Walusimbi will be up against Nicholas Wadada. Those two don't look eye to eye, most especially when they are playing against each other. Wadada actually having his first game for that is the side Azam today. Actually came off the bench in the quarterfinal match, but currently now coming to start the match here today. And that's how things will be rolling up in today's game. So we're just waiting for action to get underway. Just reminding you also that the referee here is the same referee that actually officiated in the 2015 match where Gor Mahia actually went on to lose that match by 2. The referee is Emmanuel. That's a gentleman by the name of Emmanuel Mwandimbiwa. Also the away side putting on their traditional blue and white in today's match here. The referee comes all the way from Tanzania. He's actually not the one that officiated the one in 2015. The gentleman that officiated in 2015 is used the normal entry point today. They'll be going with this kind of formation. Just a few changes to the lineup that actually played in the quarterfinal. Gentleman called Ondiek Bernard comes in today, but the rest remain: Otieno, Wafula, Mieno. Gaikan also starts today alongside Tuyisenge. And of course, the new boy who actually scored on his debut, gentleman by the names of Francis Mustafa, has just been replaced in today's match. So Azam lineup is coming up on your screen right now, coached by Hans van der Pluijm. Also going on with this kind of lineup here. Gentleman from Uganda by the names of Nicholas Wadada begins today. It's very, very interesting. Actually played against each other in 2015. Shakava was in that lineup. Aggrey Morris was in that lineup of 2015 in CECAFA when Azam went on to win by 2-0. That is the man himself from Rwanda, Jacques Tuyisenge, 3 goals already in the competition. And the 26-year-old footballer.
Odhiambo kauzuri, golikipa anakamata Razak Abalora.
Naam, na ni jaribio zuri ambalo amelifanya George Odhiambo. Ni jaribio sahihi kabisa kwa sababu imeonekana plani ya kwanza ya kuweza kuingia mpaka ndani ya 18 imeonekana kama imefeli na mipira mingi wamekuwa wanaipoteza. Akaamua kujaribu jaribio ambalo limekuwa zuri.
Mieno jaribu mwenyewe Ondiek, nyepesi ile kwa Razak Abalora. Ramadhani Singano sasa yuko sawa sawa. Wachezaji watatu Azam wako ndani. Singano mwenzako huyo hapo, Ditram, la haula. Do. Bado Domayo anaambiwa kacheza yeye foul. Ditram nafasi nzuri sana ile.
Naam, na ilikuwa nafasi nzuri. Angalia kazi kubwa aliyofanya Ramadhani Singano. Ditram alikuwa kama vile hayuko mchezoni, ule mpira kama vile ulimgonga. Angalia alijikuta anapiga lakini alionekana kabisa kwamba unapiga vile wakati mwingine pia kama umebaki na goli, kwa maana kwamba hata nikiweka mguu
Domayo Joseph Mahundi anaijaza ndani kule, kaa uzuri, anaondosha kapteni Shakava. Tano. Domayo Frank jaza ndani kule, Domayo nazuiwa, bado Singano haikuja sawa sawa kwenye mguu wa Mudathir Yahya.
na
Godfrey Walusimbi jaza ndani huku, shampita golikipa ule, kimo chake kikapungua kidogo. Bernard Ondiek, mpira ukaguswa na Rasta tu.
ilikuwa kona nzuri.
Ni kona nzuri isipokuwa timing na mpira wenyewe pia ulipopigwa naonekana kabisa kwamba
Pembeni sasa kule Joseph Mahundi anaijaza ndani, Mahundi ndosha Walusimbi, Bernard Tuyisenge, Bernard Ondiek kaipenyeza pembeni kule, amepanda Walusimbi, jaza ndani kule, cheza zuri, anautoa nje Bruce Kangwa. Cross moja hatari ile.
naam, na unaona jinsi ambavyo pasi ilipigwa, inaonekana upande wa kulia Wadada alichelewa kurudi na kukaa kwenye nafasi yake. Alipiga pasi nzuri ambayo kama si umahiri pia wa defense kwa maana ya Bruce Kangwa,
Walusimbi jaza ndani kule, umerejeshwa ndani. Mwamuzi anasema hata piga kona nyingine pale alipopiga ya kwanza. Jaza ndani kule, cheza goalkeeper Balora anaiondosha. Kati wanaambiwa amesukumwa. Singano yuko onside, Yaya Zaid, yeye na goalkeeper Yaya, la haula. Do. Pale ajilaumu mwenyewe.
ilikuwa nafasi nzuri
Pasi mpenyezo nzuri sana ile kutoka kwa Ramadhani Singano.
defense. Naam, defense walikuwa wanafikiri kwamba ni offside, lakini haikuwa offside. Lakini kilichoonekana Yahya Zaidi alikuwa akikimbia huku akiangalia nyuma, kitu ambacho kilionekana pia kiliweza kumchelewesha na kumpa nafasi beki ya kuja kuweza kumzuia kuwa kupiga akiwa katika hali ya kawaida.
Salum Abubakar, mwamuzi anasema endelea nao. Ditra Munchimbi, Diti jaza ndani kule, Diti Singano, Ramadhani Singano, filimbi ya taifa ishapulizwa. Alafu zaidi naambiwa yeye ndo kafanywa foul. Alitupa nzuri sana Ditram
Naam. Sasa aliyemfuata mwenzie ni yupi?
pale, sijui mwamuzi kaonaje yeye.
Inawezekana mwamuzi ameona tofauti na sisi tulivyoona. Lakini ilionekana kabisa yule beki ndo alikwenda ku
Wadada penyeza nzuri sana ile kwa Ramadhani Singano. Wadada kainyanyua nzuri ndani ile, cheza goalkeeper anaiongezea kasi Onyango Joash.
Naam, ilikuwa jaribio zuri, ilikuwa ni cross nzuri ambayo ilipigwa na Wadada. Isipokuwa timing ya goalkeeper bado imeendelea kuwa ni nzuri, kwa sababu angalia jinsi alivyotoka golini akaenda kuanza kutibua ule mpira ambao Yahya Zaidi alikuwa anaenda kucheza ule mpira. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba timing ya goalkeeper wa Gor Mahia mpaka sasa hivi imeonekana kuwa nzuri,
Ditram na Onyango. Ditram anawekwa chini, ile mwamuzi anajisachi, hakuna namna.
hakuachi.
Onyango dhahiri kabisa ile.
Naam, na alikusudia kwa sababu hakuonekana kabisa kwamba kwenda kuupiga ule mpira. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya alikuwa anajua anafanya nini. Angalia jinsi alivyoingia. Alifuata mwili wa mtu na akaona kabisa kwamba anafanya hivi. Kitu ambacho si sahihi wakati mwingine kwa sababu ya afya pia ya mwenzako,
Gor Mahia ndo anapiga na kwa mguu wake pale wa kushoto sawa sawa. Godfrey Walusimbi anajaza ndani kule, kona. Lawrence Juma chezewa antu ile Lawrence Juma, Jacques Tuyisenge anaekewa tena, mwamuzi anasema hiyo ni foul, amechezewa Lawrence Juma. Kadi ya njano kwa Bruce Kangwa.
kwamba ilikuwaje. Naam, alionekana kumgusa. Alionekana kumgusa, pandisha mguu. Ilikuwa ni faulo. Kwa jinsi Bruce Kangwa anavyoshangaa ile kadi, anaweza kuona anaonewa hivi.
10 hivi walimsahau kwenye kumpasia. Cheza maridadi sana Singano na Wadada. Wadada anajaza ndani huku, nafasi imemkuta ile Nchimbi, kijishuti.
Yes. Ya Gor Mahia, lakini Peter Mchimbi inaonekana kama vile mpira ulimshtukiza. Kana umakini kidogo ulikuwa si mkubwa sana. Ilikuwa ni shuti ambalo hata mimi ambaye sio goalkeeper naweza nikadaka.
Dakika ya mwisho hii, Wadada jaza ndani huku, ondosha. Na dakika 90 zimemalizika.
Dakika 90 zimemalizika. Sasa ni dhahiri tunakwenda kwenye dakika 30 nyingine.
Naam, na ni dakika 30 nyingine ambazo zinaweza pia zikaamua au zikashindwa kuamua mshindi wa mchezo huu na kwenda kwenye matuta, labda pengine tusubiri dakika 30. Lakini ni mchezo ambao umeonekana una kasi sana, lakini nafasi nyingi sana zimetengenezwa bila kutumiwa, lakini eneo la katikati kwa maana eneo la kiungo kwa timu zote mbili ndio limeonekana kuwa bora zaidi, au ile vita ndio imeonekana kuwa katika eneo hilo la katikati zaidi.
Nasubiria mwamuzi Louis Hakizimana kutoka Rwanda aruhusu. Amekwisha kuruhusu. Alikuwa anasubiri tu ifike saa 10 kamili. Aende sawa sawa na muda. Wadada Agrey Mudathir Nicholas Wadada wapoteza Ditram Nchimbi. Kimwaga jaribu shuti lile, goli! Wakati wale wakishangaa shangaa kama refa watatoa penati, wakauacha mpira ule, akaumalizia na uweka kimiani. Azam wanapata goli mapema mapema tu kipindi, goli moja kwa Azam.
Naam, na ni goli ambalo angalia jinsi ambavyo walifanya shambulizi wakati mabeki wanaendelea kushangaa kwamba nini kimetokea na wengine wakianza kuomba penalty. Ditram Nchimbi alifanya maamuzi sahihi kabisa kupiga. Wakati mwingine unaposimama na kuanza kuomba maamuzi akupe kile unachohitaji au kile ambacho unafikiri ni haki yako, wakati mwingine unapoteza nafasi kama hii. Angalia pia hata golikipa alionekana kama kashtukizwa na ule mpira, na ni goli zuri kwa Ditram Nchimbi, nafasi ambayo ameipata ameweza kuitumia, na labda tuone pengine inaweza ikabadilisha sasa ladha, inaweza ikabadilisha pia mpira mzima kwa maana ya kuona kabisa kwamba nini ambacho kinakwenda kutokea ndani ya dakika 30. Lakini ilikuwa ni maamuzi sahihi kabisa ambayo Ditram Nchimbi ameyafanya.
Badili upande kule kwa Francis Godfrey Walusimbi, jaza ndani, ndosha Gray. Bado hatari iko pale pale, anajaza ndani huku. Wafula anaingiza ndani, lakini akaa uzuri Abdallah Kheri. Ondosha Joseph Kimwaga. Yaya chenga maridadi sana ile Yaya zaidi, ataongeza kasi leo kwa nafasi mbili ambazo amezipata Yaya zaidi, sio yule
Naam, na bado hajaonekana yule Yaya Zaidi ambaye watu wengi wanamfahamu. Ameonekana maamuzi yake yamekuwa si sahihi kwa majaribio yote ambayo alikuwa anayafanya. Angeweza pia kucheza na ule mpira kwa kumpa Ditram Nchimbi, au pengine kwa kuna mchezaji nyuma yake pale, angeweza pia Salum Abubakar Sure Boy alikuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuendelea kutengeneza mashambulizi kuliko shambulizi ambayo amelifanya ambalo
Salum Abubakar. Kapanda mbele kabisa Wafula, mepenyezwa ndani tena kwa Wafula. Wafula anafinya watu, bado kapiga fyongo ile.
si nzuri sana kwa Gor Mahia. Pengine angeweza kupiga kuweza kupata chochote. Kitendo cha yeye kuanza kupiga kutoa pasi wakati akiwa tayari ndani ya eneo la 18 ilikuwa ni nafuu kwa Azam FC kuendelea kujipanga na kuweza kutoa hatari.
Kimwaga Joseph, Yaya Zaid. Haya, Ditram Nchimbi, Ditram.
Moja kati ya nafasi ambazo Azam FC wanaweza wakajutia kama matokeo hatakuwa upande wao. Angeweza kutengeneza mazingira ya kuweza kumpa mwenzie, ni Yaya Zaidi yule alikuwa na nafasi na angeweza kupewa ule mpira, pengine angeendelea kusogea na ule mpira.
Wafula Innocent ababatiza tu, jaza ndani Shakava, gonga kichwa na gonga mwambe narudi uwanjani, bado Pambile Humphrey Mieno, ondosha Shua Boy. Kimwaga anazidia ujanja ile na Walusimbi. Humphrey Mieno, Godfrey Walusimbi nababatiza, bado mpira una mwenyewe, merejeshwa tena mwepesi ule kwa Balora.
Sema kwamba ni nafasi ambayo tayari wameshapoteza mpira. Angalia pia goalkeeper alifanya makosa, alitoka lakini mpira hakuugusa. Na kutougusa mpira ndicho kile kinaweza kutokea, kwa sababu time ya goalkeeper lazima uguse mpira. Inaonekana
Salma Bakar, Bruce Kangwa kauwai kaupata. Bruce Kangwa, Kangwa ameingia nao ndani. Bruce Kangwa wanachinja.
Wanachinja kwa mbali, kaarufu ka fainali kananukia kwa Azam FC. Goli mbili kwa Azam, goli mbili kwa Azam FC. Bruce Kangwa amezuiwa muda mrefu sana, lakini mwishowe
Asipande, na walifanikiwa sana katika dakika 90 za kwanza, lakini baadaye wakaonekana kama vile wamemsahau. Na nilisema hapa hapa nikasema kama wanaweza kumzuia Bruce Kangwa kupanda, ina maana wanaweza kuwa salama zaidi, lakini kama watamruhusu, ina maana watakuwa katika hali ya hatari zaidi. Angalia jinsi ambavyo alipiga mpira na alitumia akili ya ziada. Defense nzima pamoja na golikipa walifikiri anaweza akatoa pasi, lakini yeye tayari alikuwa ameshadanganya defense nzima pamoja na golikipa pale pale ambako golikipa alikuwa amesimama akapiga pale pale.
mpira, lakini kusupply kwake bado hakujakidhi viwango. Joseph Kimwaga, kuna mtu anaiomba hapa chini, la haula, upewe nini tena?
Na ilikuwa ni pasi nzuri ambayo alipewa Ditram.
Nzuri sana,
Na ni timing tu, ule mpira aliugusa lakini haukuwa na faida kwake na kwa timu yake ya Azam FC. Ilikuwa ni pasi nzuri sana. Angalia Joseph Kimwaga jinsi alivyopiga, na inaonekana kabisa kwamba kama vile Gor Mahia tayari wamepoteza ule umakini katika eneo lao la defense.
hakika sawa sawa, naye ana hatari zake. Haya, Jackie Tuyisenge, Tuyisenge anajaza ndani kule, golikipa alishapotea kichwa kile cha Samuel Onyango. Oluochi afidia fidia ule muda. Kwa mara nyingine tena, back to back, mara ya pili mfululizo, mabingwa watetezi Azam FC wanaingia fainali ya kombe la Kagame, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wanataka kutetea kombe lao. Hans van der Pluijm akiingia na mguu mzuri kwenye timu ya Azam FC ambaye leo hakuwa na bahati ya kuweza kufunga, lakini hizi ni takwimu kwa dakika 120.
Naam, na magoli ni 2 kwa Azam, 0 kwa Gor Mahia. Na mashuti yaliyolenga goli ni 6 kwa Azam, 8 kwa Gor Mahia, lakini mashuti yasiyolenga goli yaliyotoka nje ni 7 kwa Gor Mahia, 4 kwa Azam FC. Kona ni 8 kwa Gor Mahia, 3 kwa Azam FC. Madhambi ama faulo 23 kwa Gor Mahia, 26 kwa Azam FC. Kuotea ama offside 1 kwa Gor Mahia, 9 kwa Azam FC.
Dakika 120 zimemalizika hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nusu fainali ya kwanza kati ya Azam FC na Gor Mahia imemalizika tukishuhudia Azam FC wakifanikiwa kupata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Gor Mahia na kuwa timu ya kwanza kabisa kutinga hatua ya fainali ya michuano hii. Ikumbukwe tu katika michuano ya mwisho iliyofanyika hapa Azam FC walifika fainali na waliweza kushinda dhidi ya Gor Mahia, na hii leo kwa mara nyingine tena wameweza kuitoa Gor Mahia katika hatua ya nusu fainali, wakisubiri mshindi katika mechi ya baadaye kuona ambayo watakutana naye na pengine kutetea taji lao. Hapa niko na wachezaji wa timu zote mbili, lakini kianza na mchezaji kwa upande wa timu ya Gor Mahia, atueleze kwa uchache tu kile alichokiona kwenye mchezo huu. Karibu. Mmepoteza mchezo kwa bao 2-0 dhidi ya Azam, ikiwa ni mara ya pili kwenye michuano hii. Mara ya kwanza mlikutana mkiwa fainali mkapoteza, na mara hii mmekutana nusu fainali mmepoteza. Nini hasa kinapelekea matokeo yanakuwa hivi kwa upande wenu dhidi ya Azam?
Ya, ni ukweli ndio tumepoteza game. Kwa upande wetu hatufurahie. Kitu imetokea kwa game ya leo. Tumepoteza shape yetu kwa uwanja. Kwa hizi dakika 30 minutes wameongeza kwa extra time. Tumepoteza shape yetu na concentration kidogo. Ndio sasa wakafanya hiyo mambo tu kwa hizo dakika za extra time.
Wakati mnakuja hapa uwanjani tuliona hamkupita kwenye milango sahihi na hamkuingia vyumbani. Au dhani hiyo inaweza kuwa imewaathiri kisaikolojia na imepelekea kupoteza mchezo huu?
Unajua mimi ni mchezaji, nikija kwa kiwanja wanatuambia tunapita hapa. Sijui watu wanaongoza hii michuano ya hapa. Wakituambia tupita hapa, mimi nipita hapa. Sasa sijui kwa nini tumepita hizo njia za huko.
Baada ya kutoka katika mashindano hayo, unawaambiaje sasa mashabiki wa Gor Mahia ambao wako nchini Kenya na wengine walikuwa hapa wakiwasupport?
Kitu naweza kusema tulikuwa tumewaambia tuwaletea kikombe, ndio imekataa. Tutaendelea kuweka nguvu, tuna zingine competition, tutapigania, tuko kwa CAF Confederation, tuna game za league, tuna game nyingi, lazima tupambane hizo zingine. Hii imeisha, hii imekuwa historia, wacha tuingie kwa hizo zingine, tu concentrate kwa hizo game zingine.
Asante.
Karibu.
Upande wangu wa pili naye Ditra Mchimbi kwa upande wa Azam FC. Diti, hongera kwa kuweza kufunga goli la kwanza kwenye mchezo huu. Hebu tuambie hali ya mchezo ilikuwaje kama mchezaji? Mlimaliza dakika 90 mkiwa bado hamjapata goli, lakini dakika 30 zimekuwa na bahati kwa upande wenu.
Siku zote Mungu wa kwanza ndo kumshukuru. Pili, mechi ilikuwa ngumu. Yaani before, unajua tension ya nje tofauti na ya ndani. Kwa hiyo tulipokuja kwenye mechi, kutokana na ukubwa wa timu ambayo tunacheza nayo, kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo nafasi zilikuwa zinapatikana nyingi tulikuwa tumekosa, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumepata nafasi chache hizo ambazo tumezipata tumezitumia. Kikubwa tumeingia fainali, ndo lengo.
Azam FC ni bingwa mtetezi wa michuano hii. Mashabiki wa Azam FC wana imani na nyinyi mmeweza kushinda mchezo mgumu dhidi ya Gor Mahia ambao mlicheza nao fainali mwaka 2015. Unawaambiaje hasa?
Kikubwa maombi, kikubwa ushirikiano, kikubwa wasife moyo, yani kikubwa yani kuombeana dua, kwa sababu tushaingia fainali. Yoyote anayeingia fainali, kila mmoja anawaza ubingwa. Si wenyewe tunawaza ubingwa kwa sababu ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo tuko tayari kwa bato, yoyote atakayepita hapa, sisi tuko tayari kukutana naye na tunawaza ushindi kwa sababu mechi ilikuwa ngumu hii.
Shukrani.
Asante sana.